Mimi naitwa Bwana Christian David. Kwa ufupi, jinsi ilivyokuwa, hii nyumba ni ya familia na ambaye alikuwa anahusika na masuala ya shughuli za umeme alikuwa ni Mzee Ndunguru ambaye ni sasa hivi ametangulia mbele za haki. Sasa sisi tunaoishi hapa ni kama familia. Kwa hiyo kuhusu swala la umeme jinsi ulivyo, mimi kwa kweli sifahamu. Yeye ndo anajua kitaalamu alifanya nini. Ila si tumekuta kuko hivyo na muhusika mwenyewe ndo hivyo ametangulia mbele yake. Kwa hiyo hatukujua kinachoendelea.
Utaratibu wa kununua luku ulikuwaje na mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunanunua unit, naweka kwenye unit zinakaa kama kawaida tu.
Sasa imebainika kwamba kuna mfumo umechezewa, unatoa kauli gani?
Okay, yani walipokuja wakaguzi hapa wakaniambia kuna baadhi ya miezi hujalipiwa, hujanunua unit za umeme na maana. Nikasema, wakawa wananielezea kwamba kuna miezi mitatu nyuma au minne mitano hivi. Nikaambia si mbona tunanunua tunaweka, kwa sababu walipokuja kukagua wenyewe wamekuta unit zipo, kila kitu kipo. Na kuangalia wenyewe wanakuwa sawa. Ila baadaye wakaniambia kuna tatizo, nikamwambia haina shida, nyie angalieni kama kuna tatizo lolote, kwa sababu mimi sielewi chochote. Kuangalia ndo akakuta hiyo situation iliyotokea. Basi tukawa tunaongea kama kiubinadamu, kama kuna kitu kinatakiwa kilipwe kureplace hiyo kitu, akaniambia kuna barua utaandikiwa, zeni utaenda hapo ofisi za TANESCO watakupa utaratibu ulipe deni la nyuma la miezi hiyo 6. Wameniambia ni miezi 7. Nikamwambia kwa sababu siku nalipaga toka mwanzo, kwa sababu hizi luku ni mpya. Sawa, lakini wananiambia kuna magepo, anasema siwezi kuwabisha kwa sababu ni kazi yenu na wamekuta hiyo situation. Sijapinga mimi, nikakubaliana nao tu vizuri. Haina shida.
Unachokifanya unapoteza mapato ya shirika, na sio kwa shirika tu, kwa sababu hata taifa letu pia linapoteza.
Mhusika alikuwa yuko mbali brother.
Bali wapi?
Alikuwa Pugu Road mahali kule.
Eh?
Alikuwa Pugu Road mhusika hapo.
Kurudi kutoka kurudi kuja hapa ni masaa mangapi?
Ndio kachukua masaa mawili.
Nimekuja hapa saa ngapi? Silikuwa saa 6. Sasa saa ngapi? Wewe twende naye kituoni, namwambia atamfuata.
Kwa hiyo huku ni kuhujumu uchumi wa nchi pia. Kitendo hiki sio kizuri. Kama kuna wananchi wanatusikiliza, ni vizuri wakaacha. Kama kuna mtu anafikiria kufanya tabia hizo, ni vizuri akaacha kabisa. Maana kila siku tupo kazini na mtu kama ana tabia za namna hiyo, kwa uhakika kabisa tutaweza kumfikia kwa namna yoyote ile.